Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari Nation hapa.
Yep.
Wameweza kumtumia Zuchu kuwapiga vijembe Tanasha na Hamisa.
Okay. Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Wana kazi hawa wanawake hao kwa kwenye hii chemba ya Zari, hii gang, Zari gang.
Hii gang.
Wana kazi sana. Timu Tanasha na Hamisa wana shughuli pevu sana kwa hawa watu wawili. Maana kwa hili kundi la Zari, maana kila kukicha lazima, yani kwamba peji yao wenyewe, hii peji ipo kwa ajili ya stori mbili zingine zingine, ya tatu Hamisa. Itakuja stori tatu nne pale zingine zingine zinahusu watu wengine Tanasha. Kwa hao ni watu ambao ni constant, yani ni common, yani lazima tutaongea vitu vingi, lakini topic yetu kabisa ni Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Tutaongea vitu vingi, lakini lazima turudi hapa, yani hapa panakolezwa kwanza na kalamu hapa kwa hawa wawili hawa lazima tu tuwazungukia mara kwa mara. Kwa wataongea huku watafanya vitu vingi, lakini lazima tuwaunganishe. Ni sasa tu na Kalima ilivyokuwa, ambavyo alikuwa akiongea kidogo tu lazima, akiwa anaongea tu Alikiba lazima Diamond amuhusishe. Akiongea Harmonize lazima Diamond amuhusishe, na wao pia washakuwa hivyo. Wataongea watu wengine, lakini lazima Hamisa na Tanasha wahusike.
Sasa bwana, kitu ambacho amekifanya Team Zari bwana, wamepost hapa show ya Zuchu ambayo alikuwa anafanya na Rayvanny.
Yep.
Walikuwa wapi hapa?
Kidimbwi.
Walikuwa Kidimbwi. So walikuwa wanaimba pale na nini, alafu Team Zari bwana wakaja wakaandika kwamba nikikumbuka walivyokuwa wanamsema eti Zuu anamkopi mwa fulani, kumbe ilikuwa ni wivu tu. Anasema papa anampa promo kubwa Zuu. Haya sasa leo kiko wapi?
Unakumbuka kuna kipindi fulani ambapo Zuchu alionekana amevaa nguo fulani hivi, masuruali sina viatu, akasema kwamba amemkopi Tanasha. Akaangalia tena nywele Mwa fulani.
Tanasha ndio anamuitaga mwa fulani.
Akaonekana pia nywele zile kwa amesuka si Zuchu nywele fulani, akasema kama za Tanasha. Nakumbuka hadi Tanasha akaja akarusha kijembe kwamba akasema sasa unafanyaje ubunifu si
Kwamba siku zote mimi nitabaki kuwa mimi.
Mwanzo ni Mimi, hawezi
Hata mtu yeyote ajitokeze sijui mimi nitabaki kuwa mimi.
mimi. Kwa watu wakasema kwamba kwa Zuchu kiweze kuonekana.
Tengeneza kitu chako sijui nini. Akaposti tena pia sijui ni nini, akaposti wimbo wa nani, wa Zuhura, wa huyu Zuchu huyu.
Okay. Zuchu.
Alafu Tanasha akaja na yeye akaposti wimbo ambao aliufanya na nani?
Alikuwa anafanya
Na Khaligraph Jones ambao unaitwa Radio.
Ambao wasema Alafu naye ilikuwa ni yule na Mondi?
Mondi,
Te quiero, te quiero. Si ndio ipo mwanzoni? Yale yomo yamo.
Take yani sijui nini. Tanasha akaonekana kama amekopi.
Amekopiwa, anaigwa.
Anasema ni Zuchu sasa hivi ni kuanzia mavazi mpaka nyimbo.
Mpaka nyimbo ananiga mimi. Kwa hiyo timu zao wanasema kwamba kiko wapi?
Leo kiko wapi? Anasema kwamba shogangu kwa mwaka anatoa wimbo mmoja tu. Hana tofauti na yule anayethamini wowowo kuliko kitu chochote duniani.
Da. Hamisa sasa kwamba yeye sasa hivi anathamini kutoa anatoa ngoma moja kwa mwaka mzima. Tanasha Donna of course mwaka huu ndo atakuwa kama mwaka huu ukiisha hajatoa ngoma hapa katikati, kama kutoahidi mara EP mara nini. Leo tupo mwezi wa 9. Leo tupo mwezi wa 9 jamani, zimebaki siku chache sana mwaka uishe. Ni kama siku kama 120 hivi tunamaliza mwaka huu. Kwa hiyo siku zinahesabika sasa hivi zilizobaki.
Ndio.
Tulikotoka ni parefu, tulikobakisha ni pa fupi kwa kuhesabu, lakini pia ni parefu sana kwa sababu kuna vitu vingi vikatokea hapo. Siku moja ni ndefu sana. Kwa hiyo asipotoa mwaka huu atakuwa ametoa ngoma moja ambayo ni ile ambayo ameweza kuifanya promotion hadi kule kwa Times Square Marekani. Umeona hiyo ambayo kafanya na msanii kutoka Nigeria. Akitoa asipotoa nyingine. Kwa hiyo ndio maana kwamba hivi siku hizi kiko wapi sasa? Kama alikuwa anasema kwamba alikuwa anakopiwa yeye na Zuchu mmoja tunamwona azidi kuwa bora zaidi kuliko hata yule Zuchu wa jana. Of course ukiangalia Zuchu sasa hivi kwa watoto wa kike Tanzania, mimi nasema kwamba mtoto atakuja kuwakalisha wote na hakuna mtu atakuja kusimama mbele yake. Ukiangalia juzi kametoka kupiga show Zanzibar ile Coming Home ana Zuchu, bonge la show kamepiga, kameua. Kametoka pale kameenda Bukoba kamepiga show pia, kako peke yake. Kamepiga na kamejaza watu hatari. Kametoka kule kakaja Kidimbwi na Rayvanny na Kina Jones pale walikuwepo wengi wengi wasanii. Lakini unaona kama mtu ambaye sasa hivi kanafanya kazi mwanzo mwisho, routes zimekuwa nyingi, kanapiga hela. Alafu kesho unamuona Zuchu ananunua hata ndege, mwanzo kusema kwamba kuna Anapiga kazi, mtu alali, wewe unavuta usingizi yeye saa 7 usiku yupo kwenye jukwaa, anatukanwa, wewe toka, hatutaki, hatukuelewi.
Anaimba.
Lakini anavumilia hivyo matusi na kuimba, watu wanaimba naye.
Huyu hapa anasema kwamba wivu ndo ulikuwa unawasumbua. Papa aliona mbali, alijua hao wengine ni opportunist tu. Kwa sababu kwamba exactly, anasema hebu muone sasa, je, anaweza kalingana na Tanasha? Kwa sababu kwamba du, anasema she is a star. Kwa sababu kwamba kila siku ni kwamba kila siku ni imekuwa zile za something big is coming, something big is coming. Anasema ai, aachiwe small basi ndo ikuje.
Tanasha ndio anaambia kwamba something big is coming.
Jiandae.
Mjiandae si nini? Watu ndio maana hata kipindi kile amemwambia kabisa kwamba tarehe 11 kuna tamko kubwa linatokea.
Hivyo wasanii wanapoandikaga something big is coming, get ready, alafu anamaliza lazima bando analala
Hapo yako ndio hivyo tu, huko mtabaki mtapapatika nyie, si nini anataka kutuambia kitu gani?
je kalala.
Katulia kabisa pembeni, hana wasiwasi. Lakini ni kitu kikubwa. Kwa mfano Tanasha aliwaambia atakuja na kitu kikubwa na kweli kikaja, akaja kuwa na endorsement ya Samsung Kenya. Kwa sasa hivi ni kusema ni kitu kikubwa kwa sababu kinamuingizia pesa. Sio alikuwa anataka si kitu kikubwa gani? Kwani aje?
Nani Temzari?
Timu zake anataka kitu kingine kabisa tofauti na hicho alichokitangaza. Sasa kwa hiyo ndio kitu kikubwa hicho anatuambia kwamba kinakuja, anakuja kukifanya.
Wao wanakiona kidogo.
Wanaona wakati yeye anaingiza pesa. Walikuwa wanataka si atambulishe mpenzi ndio ione kwamba hicho ni kitu kikubwa. Acheni hivyo.
Mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba na kwa kuongezea huyu Zuchu hapo alikuwa ame double show, ila energy ni ile ile.
Kwa hiyo amepiga show Bukoba na safari yani route kabisa. Mtu japo ni kwa ndege lakini kamepiga show kule usiku, unarudi tena asubuhi, usiku tena unarudi asubuhi, usiku tena unakuwa na show nyingine. Alafu bado kana energy ya kutosha, kanapiga show mwanzo mwisho. Pesa inatafutwa.
Huyu hapa anasema kwamba sijawahi kumkubali walai.
Zuchu.
Huyu hapa asema nani tena? Akasema huyo demu, sijui huyo mnayemuitaga Zuchu, yani mimi simuelewagi kabisa. Kwa sababu kwamba hujaelewa kodi za Zari Nation wewe. Hapo anamuongelea pasta, sio Zuchu. Huyu anasema kwamba nimepagawa mimi nikajua ni Zuchu bwana. Kwa sababu kwamba kumbe hujasoma basi good night. Kwa sababu kwamba kweli ni kwamba jina la WCB linabeba watu wengi sana, na ukijaribu kujitoa kifalafala WCB umekwisha. Ndo hapo watajua ulikuwa unajituma kama Nandy au WCB ndo ilikuwa inakubeba. Anasema oh, sorry sana Team Zoo. Lakini huyu hapa naamini kwamba Zuhura Zuchu akijitoa pale imekwisha.
Siku Zuchu akijitoa. Kwamba anaweza nguvu yake tena ikashuka. Lakini inategemeana.
Lakini unaweza ukajua Harmonize wengi alisema atashuka.
Inawezekana kama atashuka, lakini mpaka sasa hivi ni jeshi. Anagonga views ndani ya masaa 10 milioni 1.6, haijawahi kutokea.
Lakini mpaka sasa hivi ni jeshi.
Ni jeshi, jeshi kama jeshi, tena sio lazima moto, jeshi la uokozi na majanga yote ya dunia. Ni hatari sana.
Yeah.
Usimchukulie poa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.